Mbunge wa jimbo la Chumbuni Ussi Salum Pondeza amesema ataendelea kushirikiana na wadau mbalimbali wa sekta ya elimu ili kuona maendeleo ya sekta hiyo yanafikiwa. Akizungumza kwa niaba yake, mbunge wa wananchi jimbo la Shauri Moyo Ali Juma Mohamed Raza katika sherehe ya siku ya wazazi katika skuli ya maandalizi Saateni amesema katika kufikia malengo hayo atafanya kila linalowezekana kuhakikisha ukarabati wa maeneo mbalimbali ya skuli hiyo ikiwemo uimarishaji wa huduma za vyoo, kuwapatia vifaa vya tehama pamoja na ukarabati wa ukumbi wa skuli hiyo pamoja na kuwekea vipoza hewa.
Hapa kuna changamoto kubwa imezungumzwa, changamoto ya hali ya hewa. Maana kila kitu kimekwenda vizuri leo katika shughuli yetu hii, lakini kitu ambacho kimeathiri leo hali ya hewa. Hali ya hewa ni joto, wakati mwingine mtu anatamani kuendelea kubaki, lakini hali ya hewa inamsumbua, joto ni kali. Nataka nitoe ahadi hii kwenu, kama ambavyo mmeomba katika risala yenu na kama ambavyo amri nimepewa hapa na mzee wangu, suala la kuweka viyoyozi au AC katika ukumbi huu wa Saateni, nafikiri sasa ishafika wakati wake. Hivi karibuni tutafanya utaratibu wa kuhakikisha ukumbi huu sio kama ulivyo sasa. Kwanza tutaukarabati uwe vizuri, lakini tutaweka vipoza hewa kwa maana ya AC. Inshallah mwakani tutapokuja tena hali ya humu ndani itakuwa iko tofauti. Kwa hiyo tutafanya, kwa sababu sisi wenyewe wanasiasa katika jimbo letu huwa tuna shughuli nyingi tunazifanya hapa, ikiwemo mashindano ya Qur'ani, wakati mwingine tunafanya shughuli za kualika mayatima hapa, tunafanya shughuli nyingi sana. Kwa hiyo haiwezekani kwa muda wote na umri huu ambao umetajwa hapo wa skuli ya maandalizi ya Saateni, na sisi viongozi tupo, haiwezekani kwa hii hali iendelee kubakia hivi. Kwa hivyo sasa umefika mwisho wa kuweza kuja skuli ya Saateni tukapata joto, sasa kwa tunapata baridi. Lakini pia kuna changamoto ya vyoo. Nimeambiwa kuna shida kidogo ya vyoo, na siku zote tunaambiwa mtu ni afya, na watoto wetu walishakuwa wanauelewa mzuri sasa hivi, lakini pia hawana uelewa sana wa kujua kila kitu. Kwa hiyo masuala ya afya kwao ni masuala ya msingi. Kwa hiyo na hili pia tutalipa kipaumbele. Tukimaliza shughuli yetu hapa, nitaomba uongozi wa shule basi tuende tukavikague navyo tuvifanyie kazi haraka iwezekanavyo ili virudi katika hali ya kawaida. Lakini pia tumeomba vifaa vya tehama, imetajwa projekta hapa, lakini kabla ya kulima tuliwahi kutoa vifaa kwa ajili ya skuli hii ikiwemo printer na mambo mengine. Kwa hivyo na hili swala la projekta pia tunalichukua kazi haraka ili liwe sababu ya wanafunzi wetu kuweza kujifunza vizuri katika masomo yao.
Hamadi Habibu Bakari ni mkuu wa divisheni ya elimu maandalizi, amewapongeza walimu wa skuli ya maandalizi Saateni kwa juhudi kubwa wanazozichukua katika kutoa elimu bora kwa wanafunzi, huku akisema kuwa serikali imetenga zaidi ya shilingi bilioni 5 katika programu za kuendeleza watoto.
Mheshimiwa Rais atakwenda kuzindua programu maalum ya kuwekeza kwenye kwa mtoto zaidi ya bilioni 5 ataziwekeza kwenye programu. Na lengo la programu hii kwanza kuhakikisha kwamba mtoto anakuwa katika makuzi yake bora katika kiakili, kimwili pamoja na kijamii. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kuhakikisha watoto wetu tunakwenda kuwalinda na swala zima la udhalilishaji. Lakini la tatu, kuhakikisha watoto wanasoma katika mazingira mazuri. Kwenye programu hii itahusika wizara tatu, mgeni rasmi. Wizara ya kwanza itakuwa ni Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, wizara ya pili itakuwa ni Wizara ya Afya, lakini wizara ya tatu itakuwa ni Wizara ya Maendeleo, Jinsia na Watoto. Kwa hiyo tumeanza na michakato ambayo Mheshimiwa Rais alitaka kwa kila wilaya tuandae maeneo maalum ambayo mtoto ataweza kujifunza na kucheza katika michezo mbalimbali. Ili lengo sasa, wakati wa jioni mtoto huyo atakwenda kwenye sehemu maalum Ili kuweza kupinga na masuala majanga ya ukame. Kwa kweli tumuni sana Mheshimiwa Rais na tumpe hongera sana kwa maono makubwa aliyoyaona katika kuweka nguvu kubwa katika kuwekeza watoto wetu wa Kizanzibari. Lakini nichukue fursa hii kuwapongeza walimu wa maandalizi. Niwapongeze walimu wa maandalizi kwa kazi kubwa ambayo wamefanya, hasa kwa upande wa Saateni. Mgeni rasmi, tuliona activity moja ya bonanza la kusoma, kuandika na kuhesabu. Mimi mwenyewe binafsi mwaka huu Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kwa kushirikiana na timu yetu tumekuja Saateni kuwapima watoto kwenye KK3. Na baada ya kuwapima, sisi wenyewe ndio tuliwachagua watoto wale. Matokeo yake 99% watoto ambao tuliwachagua hapa Saateni wameweza kusoma, kuhesabu na kuandika.
Akisoma risala ya wanafunzi wa skuli hiyo, mtoto Yusra Kombo amesema mbali na mafanikio wanayoyapata katika skuli hiyo, lakini wanakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo upungufu wa vifaa vya teknolojia ya habari ikiwemo projekta.
Ndugu mgeni rasmi, tuna changamoto kubwa sana katika skuli yetu kama zifuatazo. Ya kwanza, ufundishwaji na ujifunzaji kuhusu matumizi ya teknolojia. Tunahitaji projekta ili tuweze kujifunza vizuri na kufahamu mada tunazofundishwa darasani na nje ya darasa. Ya pili, tunahitaji mlezi katika skuli yetu, kwa vile wewe ni baba bora na unajali sana wanao. Tunaomba Baba uwe mlezi wetu kuanzia leo leo leo. Ndugu mgeni rasmi, tunawaomba wazazi wetu watulete skuli mapema kwa kutuchukua kwa wakati, kwani bado udhalilishaji upo na sisi ni watoto wadogo tu. Ndugu mgeni rasmi, mwisho tunaishukuru serikali yetu na uongozi wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali. Pia tunawapa mafunzo walimu wetu. Pia tunatoa shukurani kwa viongozi wetu wa chama, kamati ya wazazi, kamati ya skuli na walimu wetu kwa mshirikiano wao kwetu.
Katika sherehe hiyo, wanafunzi walionyesha mambo mbalimbali ikiwemo michezo pamoja na uzingatiaji wa masomo yao. Ahmed Abdallah, ZanLight TV, Zanzibar.